Mahusiano sana, lakini
Mm. Lakini ulikuwa na mahusiano shule ya msingi?
ya msingi
Mm.
hapana kaka. Kaka
Mm.
tuwa najua kabisa wa dada sisi wa kaka, kwamba kuna mambo ya mapenzi, kuna mambo ya nini, ila mahusiano hapana.
Mm. Mm.
Mahusiano hapana.
Na sekondari, tukija kwenye level ya sekondari, nikimaanisha kuanzia form 1 mpaka form 4.
Sekondari sisi walimu wetu walikuwa ukiwa mfano na mahusiano na mwanamke unapigwa fimbo.
Mm.
Kaka ni kaka.
Issue za pea zile. Ushawahi kuitwa pea wewe? Yaani sasa ile mmekamatwa pea.
Kaka mimi ni kwaga ni mwanafunzi mwoga. Japokuwa alifanyaga muni la mwoga.
Mm. Katika ukiwa unasoma shule ulikuwa muoga sana.
Kaka ni kwenye swala kusema sio walimu kuna swala limejitokeza.
Na fimbo. Mm.
Kaka yuko nini tena huko?
Vipi na kipimo cha fimbo kana kwamba walimu walikuwa wanakuchapa kama wanavyochapa watu wengine?
Unaitwa umesikia? Si kipimo mimi siwezi compare.
Mm.
Umesikia unaweza ukaitwa masuala ya pea.
Mm.
Unadhani wewe kumbe unaambiwa ukataje watu. Aka mimi kama nilikuwa najulikana na nini?
Eh.
Mimi nakuua tu kaka. Mimi nakuua.
Kwa hiyo Nzala walikuwa na wasnitch.
Mimi nakuua tu kaka. Kaka. Anajua kweli mhalifu nakuua tu kaka.
Kwa hiyo kuna washikaji watakuwa wanatazama interview hapo, wakikuangalia wanakumbuka kabisa ANKO NZALA alinichoma.
Sema nilikuwa walimu nilikuwa na siwaambiagi, lakini walikuwa wananifurahisha kanani kale ya kusema unaandika na nani wana mahusiano.
Eh.
Kale nilikuwa kaelewa kaka.
Kwa hiyo ANKO NZALA
Japo kuna bainika ila nilikuwa nakaelewa sana kale ka system. Kwa hiyo mimi unajua mimi
ushawahi kwamba sikia kwamba ilikuwa inatokea system kana kwamba walimu wanasema ukiwa kipindi unasoma shule wanasema andikeni watu ambao walikuwa pair.
yani unajua fulani na fulani wana mahusiano, unaandika.
Mm. Mm.
Unajua mimi nilikuwa na mahusiano na dada wengi wengi. Kwa hiyo watu wanaweza kaniandika hapo, kaniandika fulani, andika fulani, unajua huyu uongo sasa.
Eh. Mm.
Huu ni uongo. Kwa hiyo nilikuwa na mazoea sana na watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo kale ka system kalikuwa kananifurahisha.
Mm. Mm.
Oh, huyu liko huyu na nani, oh, na huyu nani.
Ambao unawakumbuka ambao ushawahi kuandika kina nani? Eh, ambao unaona sasa ni
Wanangu wataniona snitch. Wanangu ni wataniona snitch. Kuna watu mahusiano walikuwa wanaonekana kabisa.
Mm.
Wanapaswa kuandikwa kabisa. Nyie mnajionyesha mbele za watu.
Eh. Eh.
Nyie mnajionekana nyie ndio wanasiasa, nyie ndio mnafanya kwa kila wenzenu, mnajifanya na mahusiano yenu.
Mm.
Wengine hao walikuwa wanapaswa tu kuandika, unaandika tu.
Mm.
Unaandika unatupia karatasi.
Mm.
Japokuwa wengine walikuwa haandiki, ila ilikuwa iliniuma sana.
Mm. Mm.
Ile mwalimu anasema, haya, umeona hivi karatasi vyote hivi wewe ndio umeandikwa, anaonyesha mtu. Alafu mtu akiangalia mwandiko wa huu mwandiko wa fulani, mwandiko wangu ulikuwa ni tofauti kuliko yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu fulani amenichoma, na fulani nimeweka karatasi chako, huyu mimi sijaandika chochote.
Mm. Eh.
Nina karatasi sijaandika chochote, akati nimeandika.
Mm.
Kwa hiyo kile ka system nilikuwa nakakubali sana.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia mahusiano sekondari yani ilikuwa gani? Mimi na mazoea, nilikuwa na mazoea sana na dada. Mazoea sio mazoea, sio mazoea nani haya, kupiga story tu ni
Yaani lakini ulikuwa unapenda wanawake? Ulikuwa upendi wanawake kweli?
Na wanawake.
Mm.
Unajua ukifika sekondari tayari wewe upendi mwanamke. Wewe sasa inabidi akufikirie vibaya.
Kwanza tuanze kuanzia mpaka sasa hivi ANKO NZALA
Tuachane na tumeze sekondari kwanza.
Mm.
Maana unataka watu kunitafuta kwingine.
Mm.
Unajua ukifika mpaka sekondari, nitoe kwanza elimu kwa vijana.
Ndiyo. Ndiyo.
Walimu asipende kupiga piga, waseme tu, si tu wape elimu watu.
Mm.
Kupiga sio suluhisho.
Mm.
Wape tu elimu. Sio naongea kama mimi ndo na nini, ila nasema tu. Kwenye sehemu nyingine inabidi jambo lingine wawape tu elimu watu. Kwa mfano form 4 watu wani, kwa mfano sekondari yani.
Mm.
Sekondari kuhusu mahusiano inabidi watu wapewe elimu sana.
Mm.
Unajua ukifika sekondari mwanaume kama mwanaume inabidi upate, yani lazima uwe na ile hali ya mahusiano, yani mahusiano.
Ndiyo. Energy. Nikimaanisha energy.
Yani lazima si changanya changanya vidole energy, mimi mwenyewe nimesoma.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe na ile hali ya kuwa na hisia. Kwa hiyo sekondari, yani sekondari inabidi watu tu wapewe elimu sana. Sababu ukiwa mwanaume umefika sekondari una hisia. Ambapo sema mimi sikuwa na mademu au mimi nilikuwa sipendi mademu.
Mm.
Sasa wewe utakufikiria vibaya. Utafikiria unaomba namba, utakufikiria una bless.
Mm. Kwamba rudie hiyo kwamba
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa ndio hivyo utafikiria kama hivyo. Kwa hiyo natakiwa kwa hiyo natakiwa yani kile kipindi lazima yani kabisa yani pate zile yani ndio maana Wanasema sijui kwenye mapishi wanaweka nini na nini, mradi wanafunzi wapoteze ile mood ya kuwa na hisia.
kwamba mshikaji ana bless naye. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo natakiwa watoe elimu kubwa sana, sababu lazima mtu kama umefika ile level lazima upate na zile hisia.
Mm.
Kwa hiyo wapewe sana elimu.
Mm.
Sio kupiga piga, wapewe sana elimu. Sababu kupiga na kunasaidia, ila wapewe sana elimu. Ndio maana kama hivyo, kama mtoto wa kiume ifika level kama hiyo lazima apate hisia, penda wanawake, kufanyaje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nawe Anko Nzala unapenda wanawake? Ushawahi kupenda wanawake?
wakati umpita wakati kaka mimi
Ulikuwa unapenda sana.
usije akasema mimi nilikuwa sipendagi wanawake nilikuwa sekondari. Itakuwa sasa ni wale wale wakuombwa namba. Kwa hiyo kaka, wanawake lazima apendwe, nipenda sana.
Penda sana peace.
Nipenda sana peace.
Mm. Na mpaka kufikia sasa hivi labda kama haitokuwa ngumu kwako unaweza kuambia watu una miaka mingapi mpaka sasa?
Ah, sio ngumu. Mbona nimekwambia mara ya kwanza interview ya kwanza pili. Mimi sasa nishaweka hadharani watu na wanajua wengi. Sema baadhi hawajua, wengine wanakaza fuvu.
Una miaka
Mimi na miaka 22.
22.
Mwezi wa 11 naweza nikafunga miaka 23, Mungu akijali 23 mwezi wa 11.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi na miaka 22.
Na mpaka kufikia miaka 22 labda Anko Nzala umeshalala na wanawake wangapi?
Unakuwa na akili ama mazoea yamezidi mjinga. Achana, achana, atakumeza kichwa, atakumeza kichwa, atakumeza kichwa.
Mm.
Atakumeza kichwa.
Kwa nini?
Atakumeza kichwa. Yaani
Mtazamaji nilishuka kwenye baadhi ya comment ya interview kwanza tuliyofanya, kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza mpaka kufikia sasa Anko Nzala
swali lako limenipa njaa. Atakumeza kichwa, achana, achana.
Itaniumiza kichwa. Lakini wapo.
Wapo, ila atakumeza kichwa.
Umeshakulala na wanawake?
Kaishie kaka, atakumeza kichwa.
Umesema wapo lakini.
Mimi mwanaume nani lijali kaka, lazima acha ujinga, sema achapa, acha ujinga.
Kwa hiyo unachapa kabisa.
Acha ujinga.
Midinyano.
Acha ujinga. Atakumeza kichwa. Achana naye.
Bwana Anko Nzala. Na ishu nyingine sasa, wewe unanizungusha sana kuhusiana na Nono. Natamani siku moja nikija kukusalimia nikukute naye. Lini atakuwepo nije?
Mtafute kaka, ukiondoka hapa nakupa namba yake umtafute. Kaka, ile maswali kama sasa mimi naniuliza kila siku mimi.
Wewe ndo takiwa umtafute. Namba ya shemeji haitolewi.
Ah, mimi nakupatia sasa, wewe si mwandishi, mwandishi. Mwandishi sasa kama una hisia za kwako na
Kwa hiyo unamwamini mwandishi kumpa namba ya demu wako?
mimi nakupa kwa sababu nataka
Bana, umesikia Nono kuna mtu anakuuza huko.
exclusive interview. Mimi sio namuuza. Sasa kukupatia namba na kama yeye mwenyewe akili yake inamtuma, akili yake inamtuma kwamba amkubalie mwandishi, amkubalie huyu mwanaume huyu, amwache au amkubalie.
Ni exclusive.
Kwa hiyo yeye mimi siwezi kumrekebisha mtu. Unajua mtu huwezi kumrekebisha mtu akishakuwa mtu mzima, huwezi kumrekebisha. Yeye ana maamuzi ya kuwa na fulani, kuwa na fulani. Kwa hiyo yeye kama anakupatia namba, wewe utaenda kwa lengo lingine, au wewe ukaenda kwa lengo zuri akaita malengo mengine, wewe tu so kwamba mimi sifikirie.
Wewe kana kwamba unasema shemeji akijichanganya.
Mimi sifikirie hayo kaka, wewe mwanaume yeye ana akili zake timamu.
Unasema kwanza, rudia hiyo.
Afu hajaolewa yule, hajaolewa.
Piga tena hiyo, piga tena hiyo. Piga tena hiyo.
Ndio hivyo yani wewe mwanaume ndio hivyo.
Piga tena hiyo.
Ndio hivyo, sasa nipige yani ndio hivyo mwanaume. Yeye mwenyewe akiamua kama akili yake inamtuma kubalia au nini, yeye sio mimi. Wewe ni mwanaume rijali. Kwa hiyo akikubali sawa, hajaolewa yule.
Kwa hiyo unamaanisha Nono akikubali.
Fresh. Wewe na yeye akili yake kujicontrol. Akubali sawa wewe. Kaka mimi sifikiriagi hiyo. Ah, kaka hujamuoa mtu, usifikiri.
Sasa Anko Nzala.
Sio na uchungu, wewe sio babake.
Kwa hiyo yani vyovyote yani sawa tu.
Yeye tu imradi alizie, yani akilizia yeye tu aishalizia. Wewe hadi ufanyaje mwanamke utamrekebishaje? Yeye tu awe na akili zake, akubali amekubali, akikataa amekataa. Kwa hiyo ni yeye tu kujicontrol. Kaka hujamuoa, nakwambia tena hujamuoa yule, wewe sio babake. Wewe kama mwanaume kabisa, huyu sio mtoto wangu na huyu sio kwamba sio mke wangu nimemuoa. Kwa hiyo achana naye, yani mweke huru, sio kama unambana sana, sio nini, kagua simu huyu nani, akwambia huyu nafanya, wewe utafanyaje?
Bana, kuna swali moja ambalo nilifikiria sana wakati nakuja nikuulize. Mfano kama wewe Anko Nzala umeoa, uko kwenye gari lako. Mama yako yupo na mke wako. Kwenye siti ya pale mbele yupi utampa nafasi au priority akae kwenye siti ya pale mbele? Kana kwamba hapa na kadereva, hapa na mama yako na mke wako wako wawili. Na unipe sababu kwa nini umeamua kufanya hivyo.
Sija dereva.
Yaani pembeni ya dereva.
Nitamweka mke wangu.
Kwa nini mke wako na sio mama?
Unajua siti ya mbele, mimi kwanza naogopa sana kukaa siti ya mbele.
Ah, yaani wewe ndo dereva.
Unajua kwa mfano, ngoja nikuelekeze, nakupa ile maelekezo.
Yaani namaanisha sawa.
Ngoja nikuelekeze kwanza nisikize mimi. Unajua kwa nini nampatia mke wangu siti ya mbele?
Mm.
Unajua mimi naogopa sana kukaa siti ya mbele. Unajua jambo, sikiza, nisikize.
Kwa hiyo unamtoa sadaka.
Nisikize. Mama nakwambia, unajua kwa nini namweka mpenzi wangu siti ya mbele?
Eh, mm.
Yaani mimi hapa ni mtu ambaye naogopa sana siti ya mbele. No, kwa sababu ikitokea tu ajali, kichwa kwanza nanusurika mtu wa mbele.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi hapa hofu yangu ile ya kukaa siti ya mbele ndio hofu yangu naingiza kwa mamangu kwamba sasa nakaa pale mbele.
Mm. Wewe unamweka mke wako mbele.
Kama tatizo linatokea pale mbele,
Utakosa mke amani. Wataona ujali wake.
sio yani ile ni heshima pia kumweka siti ya mbele.
Kwa hiyo kana kwamba
Kwa hiyo mimi nitamweka, lakini mama anamwekea protector, mama anamwekea protector.
lakini umekimbia kwa sababu ya ajali kitu. Kwa hiyo mke wako mwekee protection.
Unajua umesikia.
Eh, eh.
Mwanamke sio mtu wa kumwamini sana.
Mm. Kwa nini?
Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa sababu mama pia mwanamke, lakini mwanamke wewe wa mahusiano wako sio kumwamini sana.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mwanamke muda wote mnaweza mkaachana, ila mama hamwezi kuachana.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa? Maana mama pale atapopotea, akifa mama tofauti na akifa mke.
Mm. Mm.
Akifa mke unaweza kaoa mke mwingine. Akifa mama huwezi pata mama mwingine kama yule akupatia mapenzi yale. Ila akifa mke unaweza kumuoa mwingine na akakupa mapenzi zaidi ya yule.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mama kwanza. Mama akwambia mama atakaa siti ya nyuma.
Kwa hiyo unataka unishauri hata mimi nikipata mke au mpenzi nisimpe nafasi kubwa sana kwenye maisha.
Chochote kikitokea mbele, mimi na mke tunanusurika, ila mama yuko nyuma. Simpe nafasi kubwa sana. Unajua wanawake, nimekwambia
Mm. Mm.
mwanamke yeye tu kujicontrol kichwani.
Mm.
Unajua wanawake sio wabaya, ila yeye tu kujicontrol.
Mm.
Na mwanamke hutakiwi kumpelekesha sana.
Mm.
Sio kama najua za kuelezea, ila hautakiwi.
Mm.
Unaweza ukanikuta mimi, yaani mwanamke na kwa unasikia, naweza nikakwambia mimi mwanamke kwamba mwanamke usimpelekeshe sana, usimchunge sana, lakini mimi ukanikuta na mchunga.
Mm. Mm. Toa nondo vijana waweze kupata vizuri. Mm. Mm.
Hiyo kwani wewe nifuate maneno yangu, usinifuate mimi. Sio umeelewa?
Nikufuate sio nifuate maneno yako.
Fuata maneno yangu, sio mimi. Kwa hiyo naweza kukwambia mwanamke sio mtu wa kumchunga, afu kanikuta mimi namchunga mwanamke wangu.
Kwani?
Kwa hiyo usinifuate mimi, fuata maneno yangu.
Mm. Ambie mwanamke yupi sasa hapa?
Achana, nitakuumiza kichwa.
Mm. Itakuumiza kichwa.
Achana nayo.
Kijana niliona kama sio nzuri kwa afya.
Sio nzuri kwa afya.
Hebu jaribu kushusha baadhi ya nondo au kuwasihi vijana ambao wanataka kujikita katika mahusiano, aidha kuoa kabla ya umri au kabla hawajajipata. Una lipi la kuzungumza?
Unajua ndoa ni kitu kikubwa sana.
Mm. Mm.
Ndoa ni kitu kikubwa na kitu chenye heshima.
Ndiyo.
Wewe pale unaposema nioe kwa ajili ya kitu fulani, hiyo ni mbaya.
Mm. Mm.
Na nioe kwa sababu mwanamke ameniambia nimuoe, au nioe sababu wazazi wa mwanamke ameniambia nioe, hiyo ni mbaya kaka.
Mm. Mm. Mm.
Wewe jiulize kwa nini mzazi amekwambia umuoe?
Mm.
Kaka, muda mwingine unaweza kufikia jambo bovu. Kwa hiyo maana unaposema unaoa, unajua kabisa roho yangu imelizia na kuna kitu naoa kwa sababu kitu fulani ni kipingi, naoa kwa sababu kitu fulani ni kijenge, naoa kwa sababu mimi na malengo yangu yamenihitaji nioe.
Mm. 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 Mm.
Unaweza ukawa hujatimiza kila kitu katika maisha yako, ila ukaoa hapo vitu ndio vikaenda kutimia.
Mm. Mm.
Au unaweza ukawa umetimiza afu ukaoa vitu vikaanza kurudi nyuma. Wewe kulizia na mambo yako, unajua kabisa mambo yangu nimesha set, mambo yangu yamekaa sawa, inabidi nioe. Au mambo yangu hayajakaa sawa, lakini natumai roho yangu inaniambia nioe, niendelee kupambana na mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo riziki ziko tofauti, ni imani tu kuamini.
Mm. Kwa hiyo hata mimi nikiamua kuoa sasa hivi sawa.
Unaoa kaka, unaoa, sema ndio hivyo tu.
Mm.
Msingi yani wewe mwenyewe kujua unamuoa nani na akili yake ipoje na jambo gani ukioa utaishi vipi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unajua sio kwamba ukiwa una chochote ndio uoe, hapana kaka.
Mm.
Unavooa fikiria, mimi ni mtafutaji, mimi natafuta, lakini naoa huyu mwanamke nitamlisha. Sio kwamba umemuoa ndio akuvumilia kwa sababu wewe una. Kaka, wewe ni wewe, yeye ni yeye. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe unaweza kuvumilia njaa ila yeye asiwezi.
Kama ulivyo. Mm.
Wewe unajua kabisa leo sina, leo sina.
Mm.
Unajua ile mimi kabisa kiwewe unajua kabisa mimi leo sina chochote. Leo nitavumilia au leo bajeti yangu ni ile andazi moja.
Mm. Mm.
Sababu sina chochote. Si umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini ukimwambia mwanamke kitu kama hicho, yeye atakuona muongo labda. Ila fikra za wanawake tofauti, yeye atakuona muongo au yumbaili sana.
Mm.
Lakini wewe roho yako unajua mimi leo sina chochote.
Mm.
Kwa hiyo unavyomuoa mwanamke unajua kabisa hapa riziki fulani nako.
Mm.
Na sehemu fulani nako kujiegesha, naweza nikamlisha, maisha yakaendelea.
Mm.
Kwa hiyo ogopa hicho kitu, unaweza ukaharibu ndoa yako kisa tu kukosa siku moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakikisha kuna ile namna walau unaweza ukampatia mke wako akaridhika, ndio unaweza ukaoa. Ila unaweza pia ukaoa ukaona kile kitu mke wako akaridhika na ukaridhika, hiyo nzuri, kwa sababu yani ukawa umeshampata mwanamke ambaye ana akili.
Mm.
Unaweza ukampata, unaweza ukawa nacho,
Mm. Ambaye yule ambaye anakubali leo nacho, kesho jamaa hana.
unaweza ukawa nacho kabisa, leo ninacho, au kwamba leo ninacho na ninaoa, lakini ukafika kwenye ndoa ikapotea.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo mwanamke mwenye akili anaweza akamfikiria mume wake, anaweza akadumu naye na ukapata baraka zaidi, tofauti na wanawake wengine.
Mm. Mm.
Una sasa unioa kwa nini? Kama wewe maskini ungeniambia, wewe maskini, sio mambo kama hayo.
Ah, sasa na wewe Anko Nzala umeamua uoe ukishafikisha miaka mingapi au lini?
Kaka, nimeshakwambia nisikize maneno yangu, usinisikize mimi.
Mm. Mm. Sasa hata ushaoa na hatujui.
Ukinifuate mimi. Nishakwambia nisikize maneno yangu, usinifuate mimi.
Mm. Mm.
Kaka, mimi nasubiri watu wa mfano muoe, mimi nipate mfano nioe.
Kwa hiyo unataka utufanye sisi mfano. Kwa nini wewe sio mfano wetu?
Protector. You protector, me you screen, me screen, you protector. Okay?
Yes. Sasa wewe kwa nini wewe usioe kwanza? Wewe ndo uwe nini, uwe screen, mimi niwe protector.
Ewe ndio protector.
Ah, mimi niwe screen, wewe uwe protector. Wewe ukae juu ili ukikutana nacho kabla haijashuka kwenye screen, protector kashakutana nacho.
Kaka, ndio maana nakwambia you yani wewe usinifuate mimi.
Mm. Mm. Mm.
Fuata maneno yangu mimi. Kama lazima nakufuata maneno yangu mimi, yasikilize, akili za mwenzio changanya kwako.
Eh. Mm.
Yasikilize, afu tafakari.
Mm.
Usifuate mimi. Wewe ukinikuta kwenye makosa, afu nikwambia ili, yani ukinikuta mimi nakwambia jambo zuri, afu kanikuta mimi nafanya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Nikakwambia hili jambo baya, afu kanikuta mimi nafanya.
Mm.
Usifuate, usinifuate mimi. Fuata nishakwambia hilo jambo baya.
Eh. Eh.
Wewe tafakari mwenyewe kwamba ile baya sifanye.
Eh.
Ukinikuta mimi nishauri au niache nifanye, wewe usifanye.
Mm. Eh.
Nishakwambia baya na wewe umefikiria kweli baya, achana nalo.
Eh. Eh.
Usifuate mimi. Mimi muda wote, mimi pia mwanadamu, muda wote nabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hivyo. Wewe kwa kama protector. Kishaoa mimi nitakuangalia mtu wa mfano, afu nitakuja kuoa.
Wewe screen, mimi protector.
Okay.
Kana kwamba mimi nikikutana na makali kabla haijashuka kwenye screen lazima protector imesikilizia kwanza ni nini.
Kwa lazima nijue
Mm.
kuna kitu hiki na hiki. Kwa ndio hivyo.
Mm.
Oa kijana, oa.
Nioe. Na shemeji yako nafikiri atakutazama baadaye na anakutazama.
Shemeji atakuoa soon. Kuwa na imani.
Mm.
Unajua mwanaume, umesikia?
Awe na nini?
Unajua mwanaume awe na imani.
Mwambie kabisa.
Unajua mwanamke
Sababu aamini kile ambacho labda ninakifanya, harakati zangu labda anaweza akawa hazioni.
unajua mwanamke anaweza akawa yani akawa ni yani anakupenda sawa, ila ana imani na wewe kama utamuoa.
Mm. Mm. Hana imani.
Anaweza akawa hivyo. Mwanamke mwingine ana imani kama utamuoa.
Mm.
Kuna mwanamke mwingine unakuwa na wewe una imani kama huyu mwanamke namuoa, ila yeye hataki wewe umuoe, lakini anakupenda.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Oh, unaweza unataka uniambie kama anaweza asiseme.
Kaka anakujua anakupenda, lakini hana future na wewe. Anaweza kuwa na future na wewe, anakupenda kwa ila ana future na wewe.
Eh.
Kwa kupenda.
Mbona majungu hilo Eh, eh, eh,
So jungu serious, anakupenda lakini ana future na wewe.
eh.
Anajua kabisa tuko future na wewe hapa tu hatuwezi fika popote, ila nampenda. Ila anajua kabisa yeye na wewe huwezi fika popote, yeye fikra yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo wewe kwamba mwanamke na kama shemeji naambia awe tuna imani kwamba wewe one day utamuoa, kama sio leo basi kesho, kama sio mwaka huu mwaka ujao, pale ambapo wewe utajua kabisa huu muda umefika na kama kweli unampenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo awe tuna imani na wewe utamuoa.
Mm. Yeye aniamini, ananiambia baadhi ya vitu ambavyo labda namwambia, ananiambia mimi sikuamini kile ambacho unakizungumza, labda anaweza akawa ananiona mimi kama mtu muuni.
Unajua huwezi mrekebisha mtu na muonekano wake, ila the way wewe ambao utamuelekeza, utamuaminisha, natumai atakuamini tu.
Mm. Mm.
Lakini mimi na imani kabisa
Vipi lakini umshauri labda kidogo kuhusiana na ni vyema awe kijana ambaye anahangaika na anahangaika kweli kupata mafanikio au aolewe na mtu ambaye tayari yuko kwenye mafanikio, ambaye hajui yale mafanikio yametafutwa na nini, yamepatikana vipi?
kaka, yani wewe oa kulingana na imani yako ilivyokutuma, usioe kulingana kwamba nimeshapata kipato na nioe.
Mm. Mm.
Maana kama nilivyokuelekeza, unaweza ukawa umepata kitu bado ukasumbuka kwenye ndoa.
Mm.
Unaweza ukawa huna kitu ila ukaenjoy kwenye ndoa. Kwa hiyo oa kulingana na wewe imani yako imekutuma nioe, nimeoa.
Mm. Mm.
Ila angalia tu nilivyokusisitiza, angalia unamuoa lakini unajua cha kumlisha unacho.
Mm. Ha?
Unajua kipato kidogo cha kumlisha wewe unacho.
Kipo.
Kama una kipato cha kumlisha oa. Oa.
Bas.
Wamekwisha.